Penzi lako sina hilo chaguo. Yeremia mstari nifunue ufunuo.
Maisha States sisi tunapenda, sio vile tulikuwa tunaexpecta, tukidhania ni rahisi kuipenya. Maisha States, Maisha States.
Ni aje wasee bana, ni Alberto hapa Maisha States. Kamuku hivi TAMU Grille, Minneapolis. Nisha dishi, nimeshiba. Kuko na chai hapa hivi, masala tea. Nishamaliza pia. Asikiwa kuwa na masamosa leo, so inabidi nichukue chicken nipeleke watoi chicken home. Nimesahau miwani leo, sina glasses, lakini uzuri hakuna jua mob sana. So ndakuwa fiti, nda survive tu. So niko hapa Minneapolis, TAMU Grille iko Riverside Avenue na 19th Street Avenue South. South 19th Street Avenue. TAMU Grille ndio hii hapa mbele yangu hapa. So tunaishi hapa hivi saa hii, tunaenda hii place inaitwaje? Maple Grove. Kwenda kuangalia ni aje, nikachukue chicken kwa KFC. KFC. Chicken KFC. Naona KFC inamaanisha Korean Fried Chicken. KFC ni KFC ingine hivyo ndio tuiita Korean Fried Chicken KFC. Sasa nimeona acha nikamna nyinyi tuende hivi, nimerecord video. Nimekuwa indoors mazee, hope Christmas yenyu ilikuwa poa, mlicelebrate fiti na familia. The most important ile kushare a meal na family. Muamini hivyo. Hiyo ndio the most important thing. If you share a meal with the family, that's good. If you don't, hiyo ndio kuna shida kidogo hapo hivyo. Unaona? So mimi niko na familia, nimechukua break kidogo. Hata sija post video yote by the way this week, post tu video moja ama mbili hivi. So hii ndio video ingine sasa tunaanza kama wiki hapa hivi. Na further ado tuende basi. Ah, mazee, nimeshiba niaje. Unajua kuna masala tea, hata sina masala, masala sana natoa wapi masala bana. Ah. Kuna homa homa, tumekuwa wagonjwa ni aje na watu hii. Kuna mtu mmoja alikuwa msick, sijui alienda chuo wapi akaleta ugonjwa kwa hao. Kila mtu imemshika raundi, yani flu. Toka flu. So ndio hii TAMU Grille hapa hivi. So ndio wapitisha Minneapolis downtown, alafu ndio tuishie tuende place inaitwa Maple Grove. Ni suburb kiasi hivi, suburbs. Before tuingie mtaani bana. Unaona? Kuna ngoma moja imenibamba nilikuwa nasikiza hapa saa hii inaitwa Power. Sijui ni Mbossa Power. Ni poa sana. Hii ngoma ni poa sana. Sijui yani imenibamba tu ni aje, unaona? Imenibamba sana sana sana. Hata naweza iplay lakini itakuwa itaharibu vida, unaona? Ndio hiyo. Ngoma poa sana by the way. Aski nimeisikiza for a while lakini sijaijua na ameimba. Nilisikiza kwa ile I think ni nitwaje The Bag, sijui ni 6th edition. Ile ya DJ Kim, Nick D, Nick D Entertainment Kim. Sasa imenishika ni aje hiyo ngoma, unaona? Na playlist hapa Power, Power, naishiwa power. Ngoma poa sana. Sijui nilibamba tu yani ile kuna hiyo kitaarabu iko slow kiasi, unaona? Tuende Minneapolis basi. Giza inaingia bazee saa hii, so hope na record. Unajua hii story ya kurecord lazima ni monitor camera 1 2 3, alafu niongeze camera 1 2 3 na audio. So hapa niko peke yangu privacy. Kwa hao nimeshinda kurecord siku hizi bana. Watoi mazee peleka mbio ni aje. So sina glasses leo, nimesahau glasses. Nitoka home haraka haraka mbio mbio. Kasahau glasses. Sasa wajui hii ni ndai yangu ingine hii van. Leo niko kwa van. Unajua ni poa kudrive gari at least once in a while ndio charge battery, oil. Hizi temperatures sijui below zero. Ni ngori, ngori sana, ngori, ngori. So nikitana hapo tunaingia downtown Minneapolis. Pia naweza enda straight University Avenue lakini hakuna haja. Naona tuingie tu downtown. Sasa je, na downtown ndio hiyo basi. Tukiongeongea tukienda hivi bana. Nimekuwa na homa vibaya sana by the way. Hey, mpaka sauti ile throat. Hata sijapona kabisa by the way. Nimekaa nimekunywa kunywa chai ya Jojo hapa hivi TAMU Grille. Ini clear clear throat kidogo. Unaona? Mandimu manini jaingiana bado. Sawa, ndio hii hapa tuko Washington Avenue. Hii inaingia Minneapolis downtown. Unaona? Hauwezi ona downtown poa juu kuna fog na mist kiasi. Ndio hii downtown. So tumetoka hapa hivi Riverside, tunavuka bridge ya 35W.
Tuingie downtown Minneapolis na Washington Avenue. Naingia place inaitwa Maple Grove. Nika freeway kiasi. Ndio hiyo bana wase. So tunaongea ongea bana. Ndio sasa niambia Albio ni aje siku tu blessing wangu unisaidie bana. Mimi nakwambia kweli siwezi kusaidia ile technically. Unajua kuna wasee saidia already. Unajua kuna familia kama madhe ni si young, ni mzae, so niko na commitments. Siwezi kusaidia, ni ile I already have prior responsibilities. Unajua maparo si wa young, ni wazee. Mi niko 40, mother yuko over 70, mbuyu anakaribia 80, naona. Sawa ni responsibility yangu. Sawa ndio mushughulikia ile kifamilia. So kiona Alboni aje unisaidie kuwe blessing, siwezi kuwa blessing kwako. Naweza kwambia what to do alafu follow through. Na usione kama ni challenge sana, utatoboa tu, hizi vitu hizo happen bana. Kuna wasee waga wana give up hata before waanze. Unaona? Usi give up bana, don't bet against yourself. Kuwa consistent tu, anza kitu fulani yako, enda hivyo hivyo. Nishawambia vile mnafanyaga, ukiona kama una do, tafuta place kuna job unaweza apply, uende uanzie huko hivyo, usave do, uanze kubuild hiyo resume yako na kila kitu. Unaona? Sijui niingilie hapa, acha niingilie hapa by the way. Za kuwa poa hapa hivi nikiingilia hapa. Kama itaingiana, I hope so. Bora nisipotee sana. Hii ni 11th Avenue. So kuna avenue na streets. Za koga hivyo bana. So juu naishia 94. Nizingilia hapa hivi, hopefully nisipotee sana. Hata kipotea mtajua tu ma streets. Mura kwa hizo ma streets kuna watu wanaenjoy kupiga raundi na mimi. Acha nitoe turn signal. Nasumbua sumbua wasee hapa. Naona. Kuna wasee enjoy hizi ma drive around. So snow imemelt kiasi tu. Slightly imemelt. So it's a good time to kunini. Acha nikae mbali na huyu msee anatoka kwa ndai avaa ma boots. Streets za Minneapolis zinakaa hivi. Na kama una get hiyo tour. Mbona kamera inakaa vijinga hivyo? Hopefully iko poa, sijui kwa nini inakaa kama iko so much above. I'm seeing too much of the road. Anyway. So navuka reli natafuta 7th Street. 7th. Kuna avenue, hii ni avenue saa hii. Vile naenda hivi ni avenue. Natafuta street. Nikipata 7th Street ni poa kwenda naye all the way. Naona hii ni 5th Street South. So kile iko ni ile ni ma one way. 5th ni one way inaenda one direction. 7th inaenda west. 5th inaenda west. So 6th inaenda east. Unaona? 6th ni ilikuwa place ya marathon ilikuwa hapa by the way. Ile Twin Cities Marathon. Sijui kama mlicheck hiyo vida. So ndio hii 7th ina approach hapa hivi. Kiingia 7th ndaingia tu niende ndaenda towards the right. Hiyo ni west. One way. Napatia muktasari kiasi. Unaona hivyo one way, hiyo barabara hiyo one way ndio hiyo basi. So light ikichange, hizi ma markings za greens zinamaanisha hapo ndio bike lane, dedicated bike lane. Kuna old building hapa itwaje? Hope Community Church. Ni old ni aje, inakaa old sana. But ndio hivyo bana. So ndio hivyo, si assume ni kama mimi sina commitment, niko na commitments zangu, niko na people that I take care of. Si ati nimekataa kuwasaidia. Si hata nikiongea hizi ma guidelines zinasaidia ama vipi? Si that's good enough help. Kama uko mbali sana, usiniombe do, siwezi kutumia do, hiyo niliwacha by the way, juu inakuwa suspicious. Unajua kuna wasi nikianza channel kama 3 years ago, I used to send money a lot, nikaanza kuletea ma email ashindwa unatumia nani do. Inakaa vi weird. Alafu unajua kuna si kila msee ni friend wa channel, kuna wasee ni ma enemy. Naweza tumia do alafu waende wanistaki, alafu nikuwe ni kama na bribe wasee. Unajua kuna kitu kama kesi ati na bribe wasee ndio wa subscribe. Unaona story ya kuongea na kamera niliachana naye juu sema kama naongea nilipewa ka warning fulani hivi. According to hizo guidelines za YouTube, hauwezi ambia wasee ati fanyeni hivi alafu ndio wafanyie hivi, watakushut down. Juu ni kama una solicit. Unaona? So job yangu sikusaidia wewe financially, niko na I have my own responsibilities, niko na maparo, niko na watoi na familia yangu. The best I can do ni ile kukupatia guidance. Ile if it makes sense to you, itumie vizuri. If it doesn't, well, what can I do?
Siwezi kusaidia kila mahali, unaona? Kuna mahali pia lazima ustep up useme, "I'll take responsibility of these things by myself." Hii kamera inakaa inaangalia juu. I hope iko poa, sijui ila poa. Inaangalia iko too high, I think so. So niko downtown hapa hivi. Hii place inaitwa 7th Street South. So ni 7th iko south. Kuna north, kuna south. Kuanzia Washington kwenda juu inakuwa north. Hii ni hosi iko hapa juu yangu, by the way. Hapa ni hosi. Hospitali. So marathon ilikuwaga hapa hivi, ilianzia hapa. Nimesema kwa hii corner hapa tu sahi sahi. Hapa hii kwa Portland. Niko right here na camera nikarecord. Kama uliona hiyo marathon. Ndio hiyo basi. Na vitu mob hapa zinapiga piga kelele bana kwa van. So nikikama hivi raundi zangu nichukue, lazima nibuy watoi dishi bana. Unajua dishi ni muhimu ile hawa watoi bana. Weekend yao utakula raha na mstarehe. Wapendange cooked food, hawapenda ordered food. So mother yao favorite yao ni pizza. So mimi nawachukulia chicken kiasi, unaona? Nachukulia chicken ndio Korean fried chicken, KFC. Place moja inaitwa Bonchon, Bonchon chicken, Bonchon, Bonchon. Ni Korean, sijui inamaanisha nini exactly. So navuka 7th inaenda straight kwa highway, kwa freeway, kitu kaa hiyo. Ingie freeway nichape all the way mpaka Maple Grove. Ah, napatianga muktasari ndio downtown ndio Minneapolis. Sijui kama kamera inaangalia poa na kama inaangalia vibaya kidogo. I don't know, man. Hopefully iko fiti kama iko inaangalia low. It's too low. Ni kama iko hivyo, ni kama iko low kidogo naona hivyo. Acha nina kama naweza adjust. Iko high kidogo. Maybe, hata sijui. Maybe center. Ukitaka ku adjust una double tap nini? Una double tap alafu inakuwa inaingia laini. Sasa ni 3:31, kama giza inaingia juu, kuko foggy na misty. Kuna storm inakam hapa hivi kesho, snow. Ita snow videadly. So hopefully itakuwa sawa. Unaona? This song ingine next up inakuja. Give me that love. Ai, u dem mazee amenibamba ni aje. Hii ngoma hii amenibamba sana. Hii tu nani? Arista. Arista hiyo sound kama chali. Ana ile baritone, ni baritone ama nini? Ama ni tenor, sijui itogaje. Ile ya mademi ile. Diallo Diallo. I'ma give it na na na. Hata sijui nasemangaje. Kuna ngoma fulani vile wewe anaimba. Oh. I think nimekosea kidogo, ningeenda wapi? I'm on the wrong street. Ah, too late, too late, too late. Na catch up too. I'm looking for 94. 94. I think niliingia vibaya. Sawa tu, tutaishikanisha tu bado. Nataka kwenda hivi nitafute hiyo 94. First Ave. First Ave ni place ya ngoma, mdundo. Inaitwa Warehouse District. Naona hapa ni Target Center, mahali yote za basketball. Timberwolves. Pita hapa usiku mazee, watu wanadunda dunda ni aje. Hii ni place ya ngoma hapa full time. Hii itwa Warehouse District. Place ya mangoma kabisa, yani sijui kama naweza kuja huku usiku leo hata sijui. Ah, sidhani kama though. I might try. Hii ngoma imebamba sana by the way. Naweza isikiza? Sisikii bado. Ah, mseni aje sasa. Kama unaenda unaenda. Kama block wasee bana.
Go Vikings, go Vikings, go, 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 go. Sasa kupita ni hapa ama ni wapi? Oh, hapa ni fifth. Ndio hii tutatoka train tena. Azini na vitu mob hapa nyumba zinapiga kelele. I think ni hapa hivi. Oh, hii ni one way, the next one. Third. Tutakuimba. No, no. Oh. Inasema upgrade. Sijui kwa nini. Play, alafu niende wapi? Mbona inakaa different hii kitu leo? Oh, hapa. Tuweke ma words. Ah. Sasa tuingie free alafu tabonga tena. Kuna window washer fluid, tuoshe kioo kidogo. Nimeweka ile marine hapa. Naingilia hapa sasa one way. Tuingie freeway. Nikisearch ngoma niko natafuta Power, Power. Nimetafuta hiyo jina sema sasa huyu msee jina yake ni gani? Kaenda YouTube. Kumbe anaitwa Power Kiswahili. Pawa, Power. Power, Power. Naishi wa power. Penzi langu lipende naishi wa power. Ni poa sana. Hizi ngoma zinabamba by the way. Unajua sijui kama mnagetia feeling lakini mi zanibamba sana by the way. Unaona? Zanibamba tu sana. Unaona? Power, naishiwa power. Penzi lako mizani mizito naishiwa power. Power, power. Naishiwa power. Penzi lako mizani mizito naishiwa power. Sikia hiyo story. Penzi lako mizani mizito. Nani anaongeanga hivyo Kiswahili bana? Mimi? Hapana. Anyway. Tuendelee tu. Ngoma ni bamba sana. Nimeitengenezea playlist. Unaona? Next time tusikia nimeboeka acha nicheze ngoma nione niaje. So tunaingia freeway sasa. Tushatoka Minneapolis, tunaenda westbound. Hey, wasema kanyaga gari ni aje? Tulia bana, tulizeni bana. Ah. Yaani hiyo rhyme ni poa. Na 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 na. Oh, yo, nasikia kama niko home, yani nasikia kama niko Kenya, yani unaona niko Mombasa mahali naangalia bahari. So naenda too slow. Eh? Snow imemelt kidogo by the way, lakini kesho tunamwagikiwa wengine the whole night tena. Niko na time ndawa show. Ngoja niingie freeway kwanza. So msako curious, mtu mia kamera tatu. Na eka moja inaniangalia, ingine inaangalia barabara, alafu ingine iko hapa ndani. Unaona? Ari Star. Give me that, give me that, give me that, give me that. Ari Star and Wizkid. Hiyo Ari Star mazee, hiyo dem mazee ukaniimba wimbo zingine akia nani? Zinakugusa yani, unaona? Motherland inakugusa tu yani. Diallo, Diallo, I'ma give you my love. Oh.
Make you disappoint, oh. Me got you in mind, oh. Oh. God damn, god damn. Anyway, tuendelee tu. Sina cha story mob. Naimba ngoma za watu hapa hivi. Niko acapella hapo, naona acapella, angalia kwa screen. Kama unaona screen, sijui kama mtaona. Mawords naona kama zina unajua hivyo. Swimba hapa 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 hizo acapella. Kiasi acapella. Kiona chafuka tena bana. What's happening? Kama clean barabara. Atumia ile antifreeze window washer. Tuingie ile laini. Sasa niwachia hao korofi hao. Msee siendi mbio by the way, ati Albo na speed up, hapana, niko speed limit. Ndio speed limit ya freeway. Lazima drive hapa hivi ni 65. So lazima keep up na speed limit. Ana nimesahau story ilikuwa gani? Ilikuwa story ni hivyo mazee, lazima ukuwe na ile bidii yako, ujitoe mali huko alafu uanze kuenda mbele. Siwezi kuambia, you know yourself, you know what level. Tuassume kama kuna 10 levels, sawa? Level ya first mwambia msee chukua passport. Uko na passport eh? Umeenda one step. Mbona musema hiyo kuchukua passport ni muhimu? At least unakuwa na ile first step, unakuwa na umemove one step ahead. Unaona hivyo? Umeshashika passport. Sawa? So usha open options. Juu kuna place kama uko Kenya, kuna wase wa Kenya wako na do vibaya sana by the way. Wako poa kabisa. Lakini kama una do lazima uanze kujishughulikia. Na mimi si kila mtu ana level yake mahali unaanzia. Mi hii mambo ya trucking nimeanza 2008, imagine. How many years? Sijui ni 8 itakuwa 20 years, 7, 19, 16, 15 ama 6, 16 hivi, 16 years. So kiona sasa hivi nina truck na kila kitu, hii ni kitu imekaa 10 years plus. Msiogope kuwa na commitment kaa hiyo. Unaianza tu anyway, unaanza, alafu una build towards hiyo kitu umeanza. Kwaga easy ya hivyo. Pick the right choice though. Usichukue kitu long term ile unajua itaenda kuisha kando kando. Chukua something long term ile unajua musema hivi, anza na ile outcome. What's your desired outcome? Naona? My desired outcome ndio hii. Sawa. Ushaona outcome ni nini? Sawa. Then kuja back usemeaje, reverse engineer the whole thing. Enda from the beginning usemeaje, nishaona outcome ndio hii. So where should be my starting point? Niko na hii, niko na hii, alafu anza. Mahali unaanzia, anza ku build towards your story. Una move forward sasa. Ukiona, oh, nataka kudo trucking. Trucking sika, hii trucking yangu si job, mi si employee bana. Niko self-employed. I'm a small business owner, I'm a business owner, whichever you want to call it. Unaona? Hii si ati ni kitu ati moga ati niko self, yani ni mimi, ni mimi na mimi. Sikuomba mse job, siku ni hivyo. Nimeanza. Mbele na nyuma ni mimi. Kufika hiyo level lazima una build towards that. Juu somebody won't just give it to you. Unajua hivyo? Kuna vitu huwezi pewa tu. It's good to be honest. Ana, oh, no, I'm just giving you money. Uta misuse, by the way. Ukipewa vitu za bwerere mtu you misuse. Ukilipia kitu uinvest nayo inakuwa wewe, it becomes personal, it becomes who you are. Nimeharibu microphone, what am I doing? Na thumb chest na nimevaa microphone. Anyway. So usijikatie bure. Invest na wewe useme huyu ni mimi, this is me. I'm gonna do this, I'm gonna do that. Alafu uanzie hapo sasa. Hii si drive mrefu sana, ni tuko tu kama iko, I think ni 30 minutes away. Hata sijui tumerecord how long. Half an hour hivi. Siendeshi truck, naendesha gari ndogo. I mean, van si gari ndogo but still ni kama gari ya kawaida. Au pendanga hivyo watu hiyo, wanapenda tu kuna dishi kwa hao. Wachukue pilipili wakae chini, waweke movie, waanze kula pole pole. Oh. Hiyo ni tabia ya mother wao, hiyo si mimi. Sema ukweli.
Mi si mtu wa kuwatch movie. Kama sahii kile nadu niko home, kuna mapicha nipiga wasee couple of free, yani free. Iko tu free gig. So na try kuzi edit pole pole na ni keep busy. Alafu nizitume for free, by the way. You see, because I'm learning, musema if I'm learning how to do something, I offer free services kama na learn. Nikishajua nishakuwa pro, then you have to pay for the services. Unaona? Kama sasa utaka ni live stream, if I'm learning something new, nakufanyia live stream for free. But if you want me to, if you give me a hard time and you order around, then you have to pay me. Oh, hii place inakaa hivyo. Tulikuwa hapa hivi last 2, 3 weeks ago. Nimeona mchana, ni kama usiku ni aje. It's a new building, venue. Sikuipenda saa iko na glass. Enda uangalie Facebook utaona hiyo vida. Inaitwa African Root something. African Roots, African Global Roots. Mse fulani hivi sijui ni Ethiopia ama Eritrea anaiorganize, yeye ndio chairman. Ni kama tu ana create environment ya networking. So mimi nikampale kapiga piga mapicha, nika exchange my numbers na wasee. Nobody has called me yet. But it's okay, unaona. They'll realize they need me more than I need them. But nipo kwa connections anyway. Kama sasa nimemeet msee fulani hapa kwa TAMU Grille, labda ataona hii, sijui kama ataona hii video. Hadi nimesahau jina yake tena. Tumemeet sahii alikuwa huku trucking kitambo, akaanza akaquit. Akamove Canada. Ameniambia niwaambie, by the way, wasee. Unaweza enda Canada uka settle down huko pia. Kuna baridi, but don't let that deter you from doing that. Ni opportunity pia. Juu uko Canada, uko Canadian citizen, unaweza come States anytime. Sisahau hivyo, sichoke kitu hii heating ya kwa kioo hapa pia. Unaona? Nifa nioshe gari, napata time kweli, hata sijui kama napata time ya kuosha gari. Ama nioshe on Monday. Automatic car wash. Ubai gari ni kubwa, yani hata haiwezi tosha kwa car wash. So una exploit opportunity zako ziko wapi, unaangalia what can I do? Kuji uplift wewe mwenyewe. Usitegemee tu kusaidiwa. I mean, come on. Sijui naambia who's just there sitting waiting to help you out? Mi kuna wase nimesaidia, kuna wase I'm still helping right now. So niko blocked kidogo. Niko limited. Sina unlimited resources. Niko na very limited. Sometimes niko engaged, sometimes inapenya, ndio hivyo. So I can't help everybody. I mean, shoot your shot kama unasema hivyo. Kuna dem moja aliniambia, "I'm shooting my shot. Are you single?" Kaambia, "No, I'm very married with kids." But alijaribu though. What's the worst that can happen? Alishoot her shot. I'm shooting my shot. If I die, I die. Nilicheka, yani nilicheka sana. Ni mfunny sana. Unaona? Siku hizi madema wao shoot shot zao. Wanajiamulia, "Oh, I'm shooting my shot." Nilicheka sana. Alinifurahisha. Eh? It was very funny. Najua alikuwa serious though. Unaona? Kaambia nimeoa, nimeoa, nimeoa. Wife akiallow nichukue bibi wa pili labda. Oh, she'll never allow me to do that. Hata hiyo thought alone yoga inasema I'll make your life miserable. Hiyo semaga hivyo. So, unaona. So for now, siko available. I'm so sorry. Siko available. Unless wewe uko na domob, you can buy me off. No, you can buy me off from my wife, then okay. If you need me to buy you, sina hizo funds available. No. Mi niko up for sale. You can buy me. I joke like serious. No, bombi na wife ni nani Rihanna akijisikia na mimi Rihanna ule musician. Ah, nimeenda immediately. Juu Rihanna ni billionaire. No. So unajua ka wife yangu ni billionaire, hata mimi nitakuwa millionaire at least. Just because ile proximity. No. Just sometimes, but hey, I'm kidding. I'm serious, but I'm kidding. Sometimes your proximity itakusaidia. Naona itakusaidia. Naona someone being wife, if Rihanna calls, bye bye. Naona juu hiyo proximity inakuwa ni jokes tu, lakini ni jokes tu, but ni ile tu mu joke around. Ile one pass. Naona. So if you want to buy me out of ninunue, sawa, utaweza ninunua. But I'm pretty sure kama una do, you don't really need to buy somebody like me. Naona mimi ni complicated kidogo. Tafuta mtu unaweza nunua. Unaona? So whatever that is, hata sijui tunaongea vitu gani bana. Scratch that, tuendelee. Ndio sema hivyo. Mazee, sometimes proximity itakusaidia, proximity. Ukikaa karibu na wasee wana make do, uta make do pia wewe. Ina flow hivyo, ni influence. Ndio mtu ya kuspread hapa hivi positivity. Nimeambiwa na huyo msana sema kuna wasee wanafikiri hizi story ni za jaba.
Well, think about it, naona nimusemaje muwa show. Naona how broke can I be? How broke can I be? I'll broke so broke. How broke can I be? Naona hii ni gari yangu ya pili. Si ati naweza buy gari ya tatu kitaka. Kama if I'm showing off, I'm not showing off. Hii gari ni ya job, ile ingine ni ya business, whatever that is. Sijui. Hey, kuna job inaendelea hapa na construction yaje. Boston Scientific, the company I used to work for. Oh, so wamefungua ofisi mpya hapa. Unaona, so ni hivyo bana. Yani what do I gain by lying to you? Stories za jaba. Nakwambia ukweli bana. Unaona? This is my lifestyle. Hii $800 camera, $800 camera, 1200 phone. Si deni by the way. Hizi phone zimelipiwa zote. Si deni. Oh. Si ati ni deni. Kuna vitu ni deni by the way. Kama hii gari ni deni for a reason. Unaona? There's a reason why kuna deni. Niulize nakwambia. Why ni deni? Ukinipigia simu nakwambia why ni deni. Kuna vitu lazima ukuwe na business, lazima ukuwe na active business expenses. Inasaidia by the way, inasaidia. Inasaidia kwa technicalities fulani hivi, kukuwa na active business expenses, hiyo saidia na taxes some way. Ina show you're spending money, yani you're participating in business, which is good tax breaks. But lazima ukuwe very careful ukimake hii decision. Unaona? Usimake tu ya ujinga useme tu, "Ah, I'm gonna go do this, blah blah blah." Ah, ah. Kuwa very careful how you do this. Unaona? So tunatana hapa hivi, tushafika by the way. 4 p.m. giza inaingia bana. Nachukianga winter bana, winter mazee 4 kuna giza already. Day imeisha, unaona? It's only 4. But leo sitaenda home, naenda kudrive around tena. Ndafika home niwapatie chicken yao, I go for a drive again. So labda tuta make video mbili leo. I don't think so though. Video moja imetosha. Twende bana. Why are you stopping? Come on. This is red light. We can turn on left. Sneakily, sneakily, sneakily. So naingia KFC hapa. Acha niingilie msara niwachie pickup truck. Are you gonna let me? Yeah, taniwachia. Roho safi. Msanga roho chafu unaenda kukumtania ana speed along. So ni place inaitwa Maple Grove. Nikuja States mazi place ilikuwa countryside, farmland. Ime develop ni aje. In 15 years imechange kabisa yani. Ilikuwa mahindi, unaona mahindi hapa hivi. Siku hizi hata si mahindi anymore. Siku hizi ni kama it's a thriving, thriving. Kai place inaitwa Arbor Lakes. Arbor. Arbor Lakes. Sijui kama unaona hiyo jina pale. The village, Arbor Lakes. East side, east side. The shopper. So hii ni village, hii ni shopper, hapa ni nini side? The fountain. Ah, hata sijui. Kuna kona fulani. Ile ni village, hii ni shopper at Arbor Lake, hii ingine ni fountain. Fountain, hii side ni fountain. So hapa ni mahoteli, residential, shopping, office building. One corner, hii ndio nini intersection ya hii place by the way. Umeona? So kama unataka kushop north northwest. Mabiashara, ma building northeast. Place ya kuishi southeast. Alafu office building southwest. Unaona? Arbor Lakes ndio hii hapa sasa. So tunaingia hii place kama place ya kuishi, alafu kuna ma restaurant kama ma food, ma laundromat, manini ndio hapa sasa. Ndio short mtaona by the way. Mtu aku describe ndio ujue vile hii place inakaa hii mtaa. Nilikuwa time ningefly drone lakini hao watu wataka chakula yao haraka haraka. So we'll try tomorrow to make video tomorrow ya drone shots. Sasa US mazee wameban drone za DJI. Sijui kwa nini bana. Gava States. Tumengoja hiyo mpya alafu wana ban. Sasa huwezi buy. Na ndio hapa hivi. Ndio hii bank yangu inaitwa Wings Financial Credit Union. Hii ndio bank yangu. So ndaingilia wapi? Ni hapa ama Bonchon, Bonchon Chicken. Bonchon. So ndaingilia hapa hivi. Juu mimi ni van mwoga na park mbali. Mbali kabisa. Power, power. Naishiwa power. Penzi lak, I don't nimesahau hizo words. Power, power, naishiwa power. Ndio hii bank yangu, Wings Financial. Ile this is one of the first banks nilifungua, credit union. Walini finance gari yangu ya kwanza, so mu respect credit union sana by the way. Ni kama cooperative society. Naweza ingia hapa? I think kuna parking. No, naanza kukohoa already.
Allergies bana, hizo nilemea ni aje mimi. So nisisahau niingie na microphone hapa hivi. Acha niingie pole pole. Ndapark tu hapa juu ni temporary. Ndio hiyo. Bonchon. Unaona Bonchon, Bonchon Korean Fried Chicken KFC. Na ndio reflection ya gari yangu pale. Unaona naendesha van? Kama unajui van ndio hiyo basi. Hapo basi. Umefika? Karibu. Sasa wase. Baadhi wase basi tunaona baadaye bana kidogo. Acha nichukue hii order. Acha nitoe microphone hapa haraka haraka. Nichukue order alafu tutaendelea hii video baadaye in a few minutes. Au sio? Sasa handbrake, mweka handbrake siku hizi. Tuonane in a few. Unplug hii microphone. Sawa say. Deuces, peace. Niingia hapa nichukue chicken alafu na come.